Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii eh?
Ya, bwana nimekiona bwana, ni moja kati ya kitu ambacho kwanza mimi mwenyewe kimenistua.
Ndio.
Lakini pia kutokana na maoni ya mashabiki wengi pia wameweza kustuka kwa sababu ya hakuna ambaye aliweza kutegemea kabisa kwamba ingekuwa hivi ambavyo imekuwa kwa kweli.
Wameshtuka kwa hichi ambacho kinaendelea kutrend. Ya, na siku zote unaambiwa kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tunafahamu Kajala ni mama wa mtoto mmoja eh?
Mm. Mm. Ndiyo, na moja kati ya maswali ambayo mimi nimekuwa nikijiuliza, na muda mrefu sana nilikuwa sijamuona huyu mtoto, lakini nimekuja kushangaa this time namuona tu yuko na mwanadada Kajala.
Ndio, ndio. Ndio. Ghafla.
Kwa hiyo hii inaweza kutupa picha kwamba huenda kuna mambo yanaendelea nyuma kama ambavyo Harmonize ya mm, kama unakumbuka Harmonize aliwahi kusema wakati anaomba msamaha juzi, wakati anaposti zile gari zake kwamba amefikisha ile gari ya pili.
Kuna vitu fulani hivi za ndani ndani, mastofunga yote ambayo. Ndio, ndio.
Aliweza kusema anakumbuka kipindi alichokuwa anaishi na Kajala nyumbani kwake.
Range Rover zile. Ndio.
Akimaanisha kwamba alikuwa anaishi kwa Kajala sasa.
Alikuwa anaishi kwa Kajala, sio tena Konde Village wala Konde Gang HQ eh.
Mm. Mm. E bwana, kumbe na mtoto sasa naye kumbe amepelekwa kule. Sasa kitu ambacho ndo nimeweza kukisanukia asubuhi ya leo hii ambacho kwanza nilikuwa sijaelewa huyu mtoto wa Harmonize yuko wapi kiukweli.
Na, sawa sawa.
Mm.
Sasa nataka tuchambue kila kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Na baada ya kuwa nimeona hii ya mtoto, kipindi nakuja ofisini hapa asubuhi, nipo kwenye gari nikaona nimpigie moja kati ya mameneja wa Harmonize nimuulize kama kuna chochote, lakini kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri simu haijapokelewa mpaka mida hii, bado tunaendelea kumtafuta.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa hiki ambacho kimeendelea kuonekana kwa hizi video ambazo zinaendelea kutoka kwa mitandao ya kijamii, pengine zinazidi kuashiria uhalisia wa tukio hili, na pengine Kajala hii anaifanya kwa sababu pengine ni mama na yeye wa mtoto au
Mm. Hii anaifanya labda kwa sababu pia na yeye kama ambavyo umeweza kusema ni mzazi kwanza, kitu cha kwanza.
ndio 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 ndio
Lakini pia mtoto ni moja kati ya watu ambao hawana hatia kabisa na haelewi chochote ambacho wao ya
ndio ambacho maybe kiliwahi kutokea au ambacho kinaendelea kati ya Kajala pamoja na Mama ZUU, yeye hajui chochote kinachoendelea hapa katikati eh.
ya ndio. Mm. Ya, kwa hiyo yeye hafahamu kitu chochote.
Ndio
Kwa hiyo hiki anachokifanya Kajala ni kama upendo tu, lakini pia ni ishara ya kwamba ukiwa mama unakuwa responsible kwa ajili ya kumkea mtoto wa mwenzako, ndio anachokifanya tu Kajala.
ndio ndio.
Si kwamba labda
Mtoto wako ni yani mwana wa mwenzio ni kama mwana wako ni kama mtoto wako eh.
mm, mm. Hayo ni mawazo yangu, lakini kwa mawazo ya wadau au mashabiki wa Harmonize wameweza kumpongeza nani Kajala kwa kusema kwamba huenda tayari amesharudi, wengine wanamkaribisha karibu Konde Gang, sijui. Yaani watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti ya
Comments zilikuwa ni nyingi, baadaye hivi tutakuja tumsogeze mtazamaji na baadhi ya comments zile ambapo watu wamekiongelea hiki kuonekana Kajala pamoja na ZUU, inaonekana wanacheza, wana enjoy life, na ngoma waliokuwa wanacheza ni ngoma pia ya mtu mzima Jeshi.
Ndio. Mm,
Pengine hii inazidi kuleta zile amsha kwa mashabiki na mashabiki kuendelea kuamini kwamba tayari penzi lile la Kajala pamoja na Harmonize limerudi on fire kama ambavyo ilikuwa hapo awali eh.
mm. Na hii ni inaonyesha hivyo tayari kwamba limesharudi, lakini pia ni mashabiki sasa. Kwa upande wa mashabiki ni ukijaribu kufuatilia, ni moja kati ya watu ambao wameweza kufurahi sana kwanza kuona tukio hili, na hiyo imejidhihirisha kupitia comments zao, kwa sababu zimekuwa ni nyingi na nyingi, wamekuwa wakimpongeza Kajala, lakini pia wamempongeza Harmonize.
Ndio ndio.
Sasa unaweza kuona kwamba mashabiki walikuwa na kiu ya kutaka kuiona hii couple ikiwa inarudi, japokuwa hawajaonekana wakiwa wawili, lakini ameonekana mtoto yuko na Kajala.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kitu yeah,
Alafu wana dance nini, wanafurahia maisha na vitu kama hizo. Na hapo inasemekana kwa taarifa za ndani sasa, inasemekana hapo ni kwa Kajala.
mm, mm,
Ina maana huyu mtoto hayuko Konde Gang this time around, yuko kwa Kajala.
ndio ndio,
Sasa swali linakuja, ni nani ambaye amempeleka ZUU kwa Kajala?
mm,
Nani ambaye anapafahamu kwa Kajala?
mm,
Harmonize ana experience ya kukaa kwa Kajala, anapajua.
ndio,
Hapa ndipo pia mjadala mwingi umeweza kuibuka kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye amemdrive ZUU mpaka kwa Kajala na kumwacha pale kwa mama yake Wakambo, kwamba hebu mtake care huyu mtoto wa rafiki yako au mtoto wa mke mwenzio ni kama mtoto wako bwana.
mm, mm, mm. Ya, hapa sasa tunapata picha moja kwamba huenda nyuma ya pazia bwana kuna kitu ambapo wawili hawa labda hawataki kuweka wazi kwa sasa, kwa sababu watakuwa wamejifunza labda kutokana na makosa.
Ndio ndio. Ndio.
Ukikumbuka kipindi cha nyuma maisha yao mengi au kiasi au sehemu kubwa ya maisha yao walikuwa wameweka katika mitandao ya kijamii.
Ndio ndio.
Ni moja kati ya sababu ambazo pia ziliwafanya waweze kugombana, kwa sababu tulianza tu kuona zile picha zikiwa zinavuja kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio ndio.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo ninahisi huenda Harmonize ameamua kuvifanyia kazi au Kajala pamoja na Harmonize wameweza kuvifanyia kazi ni ile swala la wao wawili kutaka sana kukaa kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha mapenzi yao au mahusiano yao.
Ndio. Pengine hii inaashiria kwamba huenda penzi lao wameamua kulifanya liwe penzi ambalo limekaa chini ya kapeti, labda wasiendelee tena kuwapa watu nafasi kuwajua zaidi kwenye mitandao ya kijamii, labda kunazo hasara ambazo walizipata baada ya kuanika penzi lao lile la kwanza ambalo liliharibika maybe.
Yeah, hii ni moja ya sababu kabisa kubwa ambazo zimewafanya wao wasiweze kuja public na kusema kwa sasa wamerudiana.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba unavyowashirikisha watu katika mahusiano yako ndo mwanzo wa kuharibu mahusiano yako.
Ndio, ndio.
Tumesema kwamba hapo nyuma mahusiano yao yalivunjwa na mitandao ya kijamii kwa sababu kwa mara ya kwanza zile picha ziliweza kuvuja kupitia mitandao ya kijamii na mpaka zinaweza kumfikia labda Kajala ziliweza kutoka katika mitandao ya kijamii.
Kila mtu alikuwa ya. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo labda this time wameamua kurudi, lakini wamerudi kwa njia nyingine tofauti.
Wameamua kurudi kivingine, kitofauti kabisa.
Yeah, wameamua kuwa tofauti kabisa kwa sababu wakifata mitandao ndo chanzo cha huo ugomvi na chanzo cha kutokufika mbali kama ambavyo tumeona hapo nyuma ilikuwa.
Pengine labda kwa mtazamo wangu pengine nahisi labda penzi lao wameamua wasiweke mtandaoni kwa sababu kila mtu mtandaoni, kumbuka, anaona kile anachokifanya na sio kila mtu anapenda kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Maybe una drive magari makali, una kiss, una ball, una ball ma champagne nini, una chill na nini, yacht life na maisha fulani hivi amazing.
Ndio.
Sio kwamba ni kila mtu anakuwa yuko interested na kile ambacho anakifanya. Kuna watu wengine hawapendi, most especially wadada.
Yeah, kabisa.
Juzi tuliweza kuona comment za wadada wanasema kwamba Harmonize kwani anakomana Kajala, sisi tupo na vitu fulani kaa hizo.
Yeah, ndio.
Pengine labda wameona kwamba wakiweka penzi lao mitandaoni, ile mianya ya watu kuweza kuharibia penzi inakuwa ni rahisi sana.
Na ni mikubwa kabisa hiyo.
Ni rahisi sana mtu kuweza kuinterrupt penzi lao.
Yeah, ni moja kati ya pointi kubwa sana ambayo umeweza kuzungumza.
Ndio, ndio.
Watu wengi ambao wamekuwa wakiharibu mahusiano tumeona wametokea mitandaoni, sio wao tu wa kwanza.
Ndio, ndio.
Hata Diamond Platnumz, unakumbuka kile kipindi mambo ya mahusiano yake yalianza kuharibiwa mitandaoni, hususan na wale ya ndugu zake pia wale wa karibu.
Karibia mahusiano yake yote.
Hii ni yote ni kwa sababu ya kuanika kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kipindi cha
Ndio, tunakumbuka alikuwa na Wema akaanika yakavunjika.
kina Diamond, watu wa kwanza ambao walikuwa wanakuja kuandika matatizo ni watu ambao wanatoka kwenye familia yake kama kina Esma, walikuwa wanakuja kusema kwamba mara huyo hajui kupika, mara sijui nini, hajui kufanya nini.
Ndio. Mawifi wale.
Kwa hiyo mambo ya badala ya yale mambo kuweza kuzungumziwa ndani, yalikuwa yanakuja kuzungumzwa kwenye mitandao.
Mawifi na mashemeji na mama mkwe.
Kwa hiyo this time unaweza ukaona kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameamua kuchukua step, wameamua kwenda mbali zaidi na
Kwamba tufanye mapenzi yetu kimya kimya nini, tusi expose, lakini ionekane mimi nakuomba sana msamaha, watu waweze kutambua vile ambavyo nakupenda na vitu fulani kaa hizo.
ndio. Yeah, kwa hiyo moja kati ya target yao na moja kati ya vitu ambavyo unaviona kupitia kwenye hii couple ni kwamba this time inaweza ikafika mbali sana kutokana na kwamba wameamua kuifanya sasa iwe private kwa sababu ni kwa ajili yao, sio kwa ajili ya mtu mwingine.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo walichokifanya ni sahihi kabisa na tuombee wafike mbali zaidi ya hapo.
Tuwaombe heri.
Hiyo.
Huenda pengine wataweza kufika mbali na kama ambavyo wameamua kuja kitofauti, huenda labda kunazo weakness ambazo waliziona na sasa hivi wameamua kuzirekebisha.
Ndio.
Bana, kama ni mtazamaji wetu utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutokea maoni yako ya comment section. Gharama wa subscribe and say thank you. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
Na sign out.